Kitabu ni elimu, kitabu ni maarifa, kitabu ni hazina.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibu tena mtazamaji wetu wa Gumzo katika wasaa huu wa Tufunue Kitabu na Ismail Jussa. Mimi naitwa Mohammed Ghassani. Karibu tuendelee kuwa sote. Mtazamaji wetu, leo tumechagua kitabu cha almarhum Sheikh Ali Muhsin Al-Barwani ambacho kwanza kiliandikwa Kiingereza kwa jina la Conflict and Harmony, ambayo ni wasifu au tuseme ni kumbukumbu za maisha yake ambazo aliziandika akiwa hai mwenyewe, na baadaye nadhani ikafasiriwa Kiswahili kwa jina la Kujengwa na Kubomolewa kwa Zanzibar, kumbukumbu za Sheikh Ali Muhsin Al-Barwani. Kwa hivyo tunamwangalia mwandishi huyu na hakika kazi yake hii ambayo tunaamini kwamba ina mengi ya kuweza kuyazungumzia kama Wazanzibari na ina mengi ambayo tunaweza kuchota ndani yake. Kwa hivyo Ismail Jussa, tarajia upo tayari kuanza kufunua kurasa hizi, na kama kawaida yetu tuanze kwanza kwa kuzungumzia jina la kitabu Conflict and Harmony in Zanzibar. Vipi kuhusu wanavyosema watu wa fasihi ufaafu, yani kufaa kwake na yaliyomo ndani ya kitabu?
Asante Mohamed. Kama ulivyosema, ni furaha kubwa leo kwamba tunachambua kitabu cha mmoja katika watu muhimu sana katika historia ya kisiasa ya Zanzibar, almarhum Sheikh Ali Muhsin Barwani. Kitabu chake hichi kiitwacho Conflicts and Harmony in Zanzibar, ambacho kama walivyosema kwa usahihi kabisa miaka ya mbele kidogo kilikija kikatafsiriwa na kija kikaitwa Kujengwa na Kubomolewa kwa Zanzibar. Kitabu hichi jina lake kama ilivyosemwa kinazungumzia Conflicts and Harmony, na pengine ukitizama na tafsiri iliyotumika katika Kiswahili pengine haiakisi moja kwa moja. Sijui kama mwenyewe Sheikh Ali Muhsin aliridhika sana na hilo jina, kwa sababu najua kwamba tafsiri ya Kiswahili hakufanya yeye, lakini ungeweza kusema kwamba Conflicts and Harmony in Zanzibar maana yake ni unaweza kusema kwamba ni migogoro na utulivu katika Zanzibar. Lakini alipokuja kikatafsiri kwa Kiswahili, aliyefanya tarjuma hiyo aliamua kutumia maneno kujenga na kubomolewa Zanzibar. Na kwa hakika mimi nilipokisoma ilikuwa inanijia kwamba sijui kwa nini alitanguliza neno conflicts halafu ndio harmony, kwa sababu kwa kiasi kikubwa anaizungumzia Zanzibar ya kabla ambayo yeye alinyanyukia akiona, ambayo aliiona kwamba ilikuwa ina utulivu mkubwa na baadaye ikaja ikahasiriwa au kuathiriwa na chokochoko na fitna iliyopelekea migogoro ya namna mbalimbali. Na katika hilo kuna pengine mtu ungetegemea kwamba angesema kwamba ni harmony and conflicts in Zanzibar, lakini pengine katika uhalisia ameamua kufupisha, kwa sababu pengine ukichukua hasa yale yanayoeleza ndani ya kitabu ungeweza kusema kwamba yameanza na harmony au yameanza na conflicts halafu yakaja na harmony na yakafuatiwa na conflicts tena. Kwa hivyo anazungumzia Zanzibar ya kabla kutawaliwa, ambao kama alivyoipokea katika wanahistoria mbalimbali na simulizi za wazee, anaizungumzia Zanzibar ambayo ilikuwa ina utulivu, ina mshikamano mkubwa wa raia zake, na baadaye ikapata misukosuko ya kisiasa na kijamii, na hatimaye ikaja ikapata tena harmony kwa kile ambacho yeye anakieleza kwamba ni kupatikana kwa uhuru wa Zanzibar tarehe 10 Disemba 1963, na hatimaye kwa mtazamo wake ikaja ikabomolewa tena kutokana na matukio yaliyokuja na fitna za kisiasa, mapinduzi ya Zanzibar, muungano, na hatimaye alichokiona yeye kwamba ni kuvuruga misingi ya kila chema ambacho kilikuwepo Zanzibar. Kwa hivyo ukichukulia maelezo yake unaweza kuona kwamba jina hili lina akisi yale ambayo yamo ndani ya kitabu, na kila pahala amelirejea hilo. Kila alipoona kwamba palikuwa na utulivu pakaingia conflicts, ameelezea migogoro, na kila ambapo palikuwa na conflicts baadaye pakaja na harmony, ameelezea kupatikana kwake kwa utulivu. Kwa hivyo jina kitabu lina akisi yale ambayo mwenyewe ameyaona kwamba ndio Madhumuni ya kitabu chake hichi.
Naam, asante sana kabisa Ismail kwa kutupa muhtasari wa jina la kitabu na kufaa kwake na yaliyomo ndani yake, wanaposema kwamba karibu na kila kipengele ambacho amezungumzia ameonyesha namna ambavyo kulijengeka na ukabomoka au ukabomolewa. Kitu kimoja ambacho labda najua kwa sababu ya namna ambavyo siasa za kwetu zimekuwa Zanzibar, kuna watu ambao ni kama wamezikwa, tarehe yao, historia yao hawatajwi kabisa, ni kama hawapo wala hawakuwahi kuishi. Kwa hivyo labda kabla ya kuingia kwenye mukhtasari wa yaliyomo kwenye kitabu, kwa pengine japo dakika moja tu kwa mtazamaji kijana wa sasa anainukia juzi juzi miaka 90 na sasa, ambaye anafuatilia mambo, kwanza anafuatilia mambo kidogo tu, mtajie kuhusu huyu Ali Muhsin ambaye tunamzungumzia na wasifu ambao kwa uandike kumbukumbu hizi nani, ili amjue kidogo tu hivi.
Shida iko hapo kwenye kiduchu Mohamed, kumzungumza mtu ambaye taarikhi yake imeshiba sana, lakini kwa ufupi kabisa tunamzungumza kama tulivyomzungumza Sheikh Aboud Jumbe Mwinyi, vile vile tunavyomzungumza Sheikh Ali Muhsin Barwani, tunamzungumza mtu ambaye huwezi ukaizungumzia historia ya kisiasa ya Zanzibar, hasa harakati za kudai uhuru, bila ya kumtaja jina lake. Sheikh Ali Muhsin alizaliwa Zanzibar tarehe 13 Januari mwaka 1919 na amesoma hapa hapa Zanzibar katika skuli ya serikali, na baadaye akaenda skuli iliyokuwa ikiitwa skuli ya Dole na akahitimu, akaenda katika Government Boys Secondary School, na baadaye alipomaliza hapa akapata nafasi ya kwenda katika chuo kikuu cha Makerere ambapo alisoma na kuhitimu katika shahada au diploma kwa miaka ile ilivyokuwa ikiitwa katika masuala ya kilimo au mwenyewe anavyopenda kuita zaraa, kama neno la Kiswahili la zamani lenye asili ya Kiarabu lilivyokuwa likitumika. Na baadaye alirudi Zanzibar akaajiriwa katika serikali katika fani yake hiyo ya kilimo ambayo mwenyewe akiipenda sana, na unaiona katika kurasa za kitabu hichi akielezea hilo. Na kisha baadaye alifanikiwa vizuri na zile raghba za ujana nchi zikaanza kumwingia, na akawa wakati yuko serikalini pia kwa kificho alikuwa akiandika makala na vile vile kuhariri katika baadhi ya makala katika gazeti la Mwongozi ambalo lilikuwa likitolewa Zanzibar, linalotajwa sana kama ni katika majarida au magazeti ambayo yalikuja yakachangia kuamsha hisia za ujana nchi na kudai uhuru katika Zanzibar. Baadaye alikuja akateuliwa katika baraza la kutunga sheria Zanzibar, yani Majlis Tashria au Legislative Council, akiwa mjumbe kutoka upande uliokuwa wa serikali kwa sababu ya kuteuliwa kwake. Lakini baadaye akiwa hakuridhika na hali hiyo, na alipoamua kujiingiza katika siasa, kabla ya kufanya hivyo akaona kwamba hawezi kuendelea. Na hili ni moja katika matukio makubwa ambayo hayasemwi katika taarikhi ya Sheikh Ali Muhsin, kwamba alijitolea nafsi yake akajiuzulu nafasi yake ya kuwa mjumbe wa baraza la kutunga sheria Majlis Tashrii, ili asifungwe na ile vizingiti vya kuwa ameteuliwa upande wa serikali. Kwa hivyo akajiuzulu na akaamua kuingia katika harakati za kisiasa. Na katika maandishi ambayo mimi nayapenda sana ni barua yake ambayo aliandika, ambayo bahati mbaya sana katika kitabu hichi hakuiingiza, lakini katika kitabu ambacho tuliwahi kukitaja huko nyuma cha Widha Zanzibar, barua hii unaikuta mle ndani yake, barua yenye maneno mazito ya kisiasa inakuonyesha hasa uwezo wake na kiasi gani aliamua kuitoa nafsi yake akasamehe maslaha binafsi aliyokuwa akiyapata ili kuja kuongoza kama mwenyewe anavyoita jihadi ya kudai uhuru wa Zanzibar. Aliingia katika Arab Association, ingawa mwanzo hakuridhia hilo, lakini kwa msukumo wa baadhi ya watu waliokuwa na ushawishi mkubwa kwake kisiasa kama Mohamed Salim Barwani ambaye maarufu akiitwa Mohamed Salim Jinja, aliyemsukuma kuingia huko akimwambia kwamba kwa kuingia kwake katika Arab Association angeweza kuleta mageuzi ndani. Akafanya kazi huko na hatimaye alipokuja kujitokeza waziwazi kuongoza kazi ya kudai uhuru, akakuta wazee wale wa Kiembe Samaki maarufu katika vita vya ng'ombe tunavyovitaja huko nyuma vile Rinderpest Revolt, walikuwa wameasis chama walichokuwa kiita Hizbul Watan Liraiyati Sultan, ambalo baadaye lilikuja likabadilishwa jina na kuitwa Zanzibar Nationalist Party. Sheikh Ali Muhsin akajiunga nao baada ya wao kumuomba ajiunge nao, Na akitambulika kama ni kiongozi wake bila ya kuwa na nafasi maalum katika hicho chama, lakini alikuwa akiitwa kama ni kiongozi wake, kwa maana party leader au zaim kama alivyokuwa wamezoea kumwita miaka hiyo. Na baadaye akija akaingia katika uchaguzi tangu uchaguzi wa mwanzo kwa mwaka 57, hatimaye akapoteza nafasi. Alishindana na Mzee Karume katika jimbo la Ng'ambo, wakati angeweza kusimama katika jimbo la mjini Majumba ya Mawe na akashinda, lakini aliamua kuonyesha hisia zake kwenda kusimama Ng'ambo dhidi ya Mzee Karume kutoka chama cha ASP, akashindwa uchaguzi huo, lakini hakurudi nyuma. Hatimaye katika uchaguzi wa mwaka 61 alisimama katika jimbo la lilokuwa likiitwa la Forodhani, ambalo kwa sasa ungeweza kuliita jimbo la Malindi, na akashinda huko. Akaingia katika serikali tangu katika serikali ya mwanzo ya madaraka ikiitwa Responsible Government, akiwa waziri wa elimu, na baadaye katika serikali ya mambo ya ndani Internal Self Government iliyopatikana mwaka 63 mwezi wa Juni, akawa waziri wa mambo ya ndani na sheria, na hatimaye baada ya kuja serikali ya uhuru sasa tarehe 10 Disemba 63, Sheikh Ali Muhsin akawa waziri wa mambo ya nje na biashara wa Zanzibar, nafasi aliyoshikilia hadi yalipofanyika mapinduzi na akawekwa kizuizini kwa muda wa miaka 10, kwanza katika magereza ya Zanzibar, hatimaye katika magereza ya Tanganyika, na baada ya kutoka hapo aliamua kukimbia nchi kwa sababu aliona usalama wake hauwezi kuhakikishwa kutokana na mazingira ya kisiasa yalivyokuwa, na akaishi uhamishoni, akajishughulisha na kazi mbalimbali za uandishi ikiwemo kutafsiri Quran tukufu maarufu ya Kiswahili inayoitwa Al-Muntakhab ambayo ilichapishwa na inatumika sana hivi sasa, na baadaye akaishia Muscat, Oman, ambapo ndiko alipofariki. Nadhani kama nakumbuka vizuri ilikuwa ni mwaka 2000 na nafikiri 2004, 2005 kama hivi.
Naam, asante sana. Bila shaka na hili jambo kubwa sana ambalo umetutendea hapa Jussa. Licha ya kwamba mimi ni mfuatiliaji, lakini mengi ambayo umeeleza pia nilikuwa siyajui kuhusu Sheikh Ali Muhsin. Hii ndio hasara moja kubwa kwamba watu ambao wamekuwa na sehemu kubwa ya mchango wa kutufanya tuwepo hivi tulivyo hivi leo kwa njia moja ama nyingine, angalau kuwa na Zanzibar ambayo inajitambua, basi hawatajwi kabisa tarehe yetu. Haya, bismillah, tuingie sasa katika undani wa kitabu chenyewe na tuanze kuangalia mukhtasari wa yaliyozungumziwa ndani yake. Kwa mukhtasari, tunajua kwamba ni kitabu kikubwa na muda hautoshi kufanya kila kitu, lakini kadri ambavyo mwenyewe utapendelea tupitishe katika mapitio machache ya namna ambavyo kitabu hiki kinazungumzia kwa ujumla wake kwanza, kabla ya kitu mahsusi.
Shukran Mohamed. Tunapozungumza kitabu hichi, uzuri wake ni kwamba Sheikh Ali Muhsin mwenyewe amejitendea haki kwa kusema mwanzo kabisa kwamba kazi yake hii si scholarly work, yani si kazi ya kisomi ya kitaalamu kwamba kama ilivyozoeleka labda ameamua kuandika kumbukumbu za maisha yake, kwa hivyo akaziandika kulingana na silsila ya matukio au mtiririko wa matukio kuanzia kuzaliwa kwake hadi alipofikia alipoandika kitabu hichi, kwa maana kile ambacho wazungu wangekiita chronological order. Yeye badala yake amesema ameandika kumbukumbu zilivyomjia kutokana na matukio, watu waliowakumbuka na kushiriki kwake katika harakati mbalimbali za Zanzibar, kama zilivyomjia ndani ya kichwa chake, zikienda katika vidole vyake, katika PC yake, yani personal computer, baada ya kuwa ameachana na typewriter aliyokuwa amejizoesha huko nyuma. Kwa hivyo hilo amelisema mwanzoni, na ndio kwa hakika kitabu hichi kilivyo. Ukiamua kukifuatilia kwa mtiririko kinakupa shida, kwa sababu unaweza kumkuta anaelezea jambo fulani, kwa mfano utoto wake, hapo hapo ukakuta amegusia jambo ambalo lingekuja baadaye, lakini pale pale lilipomjia ameliandika pale pale pale. Sasa hiyo ndio hali ya kitabu chenyewe, lakini kwa kifupi kabisa niseme sitotumia ule mtiririko kama nilivyofanya katika vitabu vingine kwa kuelezea labda sura kwa sura, kwa sababu itatuia vigumu, lakini niseme kitabu hichi kimekusanya tarikhi ya Sheikh Ali Muhsin kuanzia kuzaliwa kwake, malezi yake, kuingia kwake skuli aliposoma hadi kwenda kwake Makerere, na katika kusoma amezungumzia alivyosoma elimu ya dini na alivyosoma elimu hii ya skuli ambayo tumeizoea, kwenda kwake Makerere, kurudi akaweza kufanya kazi katika eneo la kilimo ambalo ndio ilikuwa eneo ambalo amelisomea, kuingia kwake katika siasa tangu katika zama za association, katika Arab Association, Kushiriki kwake kwa kujiunga na chama cha Hizbul Watan au Zanzibar Nationalist Party, hatimaye kuongoza harakati za kudai uhuru wa Zanzibar, safari zake mbalimbali alizozifanya nje ya nchi, kiasi gani alifanya jitihada za kuwaleta pamoja watu katika mirengo mbalimbali. Amezungumzia kwa kirefu kile anachokiita the Egyptian Connection kutokana na alivyojaribu kwenda Misri katika mji wa Cairo, na akakaa miezi 4 kujaribu kukutana na Rais Gamal Abdel Nasser ili kuiombea Zanzibar nafasi za masomo, kwa sababu alikuwa na lengo kwamba wakati Zanzibar inapata uhuru iwe imesomesha vijana wa kutosha kuweza kuchukua kazi za uhuru. Lakini pia humo ndani ameelezea jinsi Zanzibar ilivyofanyiwa khiana na Waingereza na Wajerumani na wakoloni wengine tangu katika kinyang'anyiro cha Afrika, na baadaye jinsi dola ya Zanzibar ilivyovunjwa vipande vipande kutoka ilivyokuwa hapo mwanzo mpaka ikabakishwa visiwa viwili. Na hilo lilikuwa limemoja katika mambo yaliyomsukuma kuingia katika kupigania uhuru wa Zanzibar ili kurejeshea heshima yake Zanzibar. Lakini vile vile ameelezea jinsi alivyojitahidi kutaka, kama alivyosema, kuleta umoja wa Wazanzibari wote, na alivyojaribu kutaka kuleta mahusiano mema na vyama vingine kikiwemo chama cha Afro Shirazi na Zanzibar and Pemba People's Party ZPP kilikuja kikaundwa baadaye, na jinsi alivyokuwa hakufanikiwa. Ameelezea katika sehemu nyingi kile alichokieleza kama ni fitna ya Waingereza wakimtumia na Julius Nyerere ili kuhakikisha kwamba Wazanzibari hawawi kitu kimoja katika harakati zao za kudai uhuru. Ameelezea vile vile matayarisho kuelekea katika uhuru, ushiriki wake wa mazungumzo ya kudai uhuru kule Lancaster House mjini London, Uingereza. Ameelezea akiwemo serikalini katika hatua za mwanzo, kwa mfano akiwa waziri katika serikali ile ya mwanzo ya mshikizo iliyoundwa baada ya uchaguzi wa Januari mwaka 61 ambao ulileta kufungana kwa viti baina ya upande mmoja ZNP ikiwa imeungwa mkono na wajumbe wawili kutoka ZPP na upande mwingine ASP ikiwa imeungwa mkono na mjumbe mmoja wa ZPP. Uchaguzi wa Juni na machafuko aliyoambatana nayo, lakini bado akaendelea kuwa waziri katika serikali ile. Amezungumzia serikali ya uhuru ya Zanzibar. Amezungumzia kwa fahari kubwa jinsi alivyoshirikiana na Waziri Mkuu Sheikh Mohammed Shamte Hamad kwenda New York katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa ili kusimamia Zanzibar kuingizwa katika Umoja wa Mataifa, na akaelezea masikitiko yake kutokana na mapinduzi ya Zanzibar, kuwekwa kwake kizuizini kwa muda wa miaka 10, kutoka kwake kizuizini akakimbia nchi baada ya jitihada za mwanzo za kutafuta pasipoti kushindikana, akapitia Kenya, hatimaye akaenda Misri ambako familia yake ilikuwa iko huko, na baadaye alivyohama Misri kwenda Dubai, vile vile uhamishoni katika Umoja wa Falme za Kiarabu yani UAE, na hatimaye kuishia Oman. Na sehemu ya mwisho kabisa ya kitabu anazungumzia kazi aliyoifanya ya kutafsiri Quran tukufu katika lugha ya Kiswahili, tafsiri maarufu ya Al-Muntakhab, na akiwa ameelezea kwamba hiyo ameitoa yeye kama ni zawadi kwa wazungumzaji wa lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo hayo ndio miongoni mwa mambo ambayo yamo ndani ya kitabu hiki kwa kifupi, Mohamed.
Naam, asante sana kabisa Ismail kutupitisha kwenye muhtasari wa mambo yaliyomo, kama tulivyosema kwamba mambo mengi, kwa sababu pia sura zake ni nyingi sana, lakini nakushukuru kwamba umeamua kuyagawa kwa mujibu wa mambo au tuseme issues na sio kwa mujibu wa kurasa, wa ni kurasa pamoja na sura zake. Vizuri. Kimoja ambacho umekizungumzia katika ambayo amezungumzia ni kuhusu mtazamo wake kuhusu mjengeko wa jamii ya Kizanzibari, na kwa sababu tumesema katika kila kipengele amezungumzia kile ambacho ni kujengeka na kubomoka kwa vitu hivi. Kwa hivyo hapa tunataka tuzungumzie, kwa sababu tunajua kwa namna ambavyo jamii ya Zanzibar imejengeka, mchanganyiko wake ingekuwa ndio fahari yake, lakini badala yake ikageuza ikawa ni hasara kubwa na kama kwa Zanzibar yenyewe. Anasemaje kuhusu jambo hili la mjengeko wa jamii ya Kizanzibari?
Ni eneo moja, Mohamed, ambalo unaweza kuona hicho anachokiita mwenyewe kujenga na kubomolewa Zanzibar, yani conflicts and harmony. Anazungumzia kwa fahari kubwa kwamba kama ni harmony, yani utulivu, na kwa hivyo ungeweza kusema kama ndio kujengwa, kwamba jamii ya Zanzibar imejengeka kutokana na mchanganyiko wa watu wenye asili mbalimbali ambao walitoka katika maeneo yao na kuhamia Zanzibar na kupafanya Zanzibar kwa ndio pahali pao pa kuishi. Kwa hivyo anazungumzia kwa mfano jamii zenye asili ya bara la Afrika, Anazungumzia jamii zilizotoka katika bara Arabu, anazungumzia jamii zilizotoka katika bara Hindi, anazungumzia jamii zilizotoka Shiraz katika Persia au Iran hivi leo. Anazungumzia hata jamii zilizotoka kwa mfano China na zikaja zikastakimu hapa Zanzibar. Kwa hivyo anaelezea hayo kwamba mchanganyiko wa watu hawa, jamii hata kwa mfano za Kingazija, na hata anapozungumzia bara Arabu kwa mfano anazungumzia jamii zenye asili ya Yaman, ambapo hapa Zanzibar tumezoea kuwaita wote kwa ujumla wao tu kama ni Washihiri, haidhuru wametoka katika maeneo mbalimbali na sio hawakutoka Shihir tu, lakini katika lugha ya Kiswahili tumezoea kuwaita wote Washihiri. Amezungumzia jamii zenye asili kwa mfano ya Kioman, na hata anapozungumzia bara Hindi amezungumzia jamii ya Wahindi Waislamu, amewazungumzia Maparisi, amewazungumzia jamii ambayo tumezoea kuwaita Afrika Mashariki Mabaniani kwa maana ya Wahindu. Kwa hivyo amezungumzia kwa upana wake jamii mbalimbali ambazo zilikuja zikaselelea Zanzibar, zikapafanya Zanzibar ndio kwao, zikaoana na zikatoa hii jamii ambayo ina fahari ya kujitambulisha kama ni jamii ya Kizanzibari. Lakini vile vile ameelezea kwa fahari kubwa kwamba si jamii za mchanganyiko wa kikabila tu kwa maana ya asili tofauti, lakini vile vile zilikuwa jamii ya aina yake kwa jinsi ilivyokuwa na uvumilivu hata katika misingi ya imani za kidini. Na katika hili ameelezea kwa fahari kubwa kwamba ametoa mifano yake mwenyewe kwamba amekulia katika mji mkongwe eneo la Baghani ambapo walizoea kuishi na watu kwa mfano waliokuwa na imani ya Kikristo, waliokuwa na imani ya Kihindu, waliokuwa na imani ya kwa mfano ya wanaoitwa Maparsi au Maparisi na au maarufu wanaitwa Zoroastrians, haidhuru jina hilo halitumiki sana hapa Zanzibar. Na anaelezea jinsi jamii zote hivi zilizoishi pamoja, lakini hata miongoni mwa Waislamu anaelezea jamii ambazo ilikuwa ina mchanganyiko wa madhehebu mbalimbali, walikuweko Sunni ambao ndio walio wengi hasa wa madhehebu ya Shafi. Anazungumzia jamii zilizokuwa zikifuata madhehebu ya Ibadhi, anazungumzia jamii zilizokuwa zikifuata madhehebu ya Kishia, lakini zote zikishirikiana kwa pamoja na zikiishi pamoja bila ya magomvi. Lakini baadaye pia anaelezea kwa upande wa Conflicts, yani kuanza kubomoka, jinsi gani kwa mfano tofauti hizi za kikabila na mchanganyiko wake ambazo zingepaswa kuwa ni faida na neema kwa Zanzibar kama zilivyokuwa katika historia yake, zilivyokuja zikatumiwa kuwagawa jamii ya Kizanzibari hasa na wakoloni wa Kiingereza kwa faida yao kupitia ile wanayoita divide and rule, yani wagawe watawale, na kikaleta farka kubwa katika jamii, ikapelekea kuundwa kwa jamii nyingi za kikabila ambazo badala ya kupigania maslahi ya nchi yao Zanzibar, ikawa kila jamii kupitia jumuiya yake inapigania maslahi yake. Na kwa upande mwingine pia akaelezea jinsi gani baadaye zikapandikizwa hata chuki za kidini. Lakini kwa upande wa harmony ameelezea kwa mfano kwa fahari kubwa kwamba jinsi kwa mfano kwamba ilikuwa kawaida hapa mila ya kuuzingua mji, na kulikuwa watu walikuwa wakichukua ng'ombe kwa mfano wakimzungusha katika mji mzima na hatimaye alikuwa akichinjwa. Lakini kwa sababu jamii ya Hindi ng'ombe kwao alikuwa mtakatifu, ilikuwa ikiwaletea maudhi ile, na mtawala wa Zanzibar Sultan wa mwanzo Said Said bin Sultan akaona kwamba hili lilikuwa linawaudhi sehemu ya raia zake, kwa hivyo akataka kwamba liondoshwe jambo hili na likaondoka, na kama lilikuwa linafanyika basi lifanyike kwa siri, lisifanyike katika hali ya kuudhi jamii ambao walikuwa ni wachache sana katika Zanzibar. Lakini katika kisa kingine pia Sheikh Ali anaelezea humu, kwa mfano wakati fulani walihudhuria harusi ya ndugu hawa walikuwa Maparisi, alikuwa akiwaita the Talati Brothers, yani ndugu wa Kitalati, na miongoni mwa waliohudhuria harusi hii walikuwa wamealikwa alikuwa ni mwanachuoni maarufu sana Zanzibar, almarhum Alhabib Said Omar bin Sumait, na kwamba walipofika wakati wa sala ndani ya hekalu la Maparisi akafika kuwaongoza kusali sala ya jamaa pale kama pale. Kwa hivyo hizi ni mambo ambayo au haya ni mambo ambayo Sheikh Ali anayazungumza kwamba yalikuwa ni kilele cha masikilizano na harmony, yani utulivu Zanzibar, lakini baadaye kija kikavurugwa kutokana kwa kuingia chuki za kisiasa ambazo zimepandikizwa na Waingereza.
Tuje katika jengine sasa, mbali ya hili la mjengeko wa jamii ya Zanzibari na ilivyojengeka na kubomolewa kwa sababu ya fitna ambayo iliingia ndani yake, kuna kitu ambacho amekizungumza kingine katika kubomoka na kujengeka dola ya Zanzibar, namna ambavyo ilijengeka, ikafika kiwango cha kutambuliwa kimataifa kama dola la mwanzo kabisa katika sehemu yote ya Afrika Mashariki na Kati, lakini mpaka ikafika pahala pa kutawaliwa, na leo hii tuna kijizanzibar ambacho kimebakia na vijisiwa viwili viduchu na visiwa vingine vidogo vidogo kando yake. Anazungumziaje kuhusu jambo hili?
Hili ni eneo moja ambalo unaziona hasira za Sheikh Ali Muhsin hasa, maana mara nyingine unasoma maandishi ni kama vile unaona uso wake ulivyouiva kwa hasira, na katika hili ndio ule raghba ya ujana nchi unapoweza kuisoma. Na katika hili amezungumzia mambo mbalimbali. Kwanza amezungumzia kile nilichokisema pale mwanzo, jinsi hiyo aliyoita dola hii kubwa sana ambayo ilikuwa ni dola ya pamoja ya Oman na Zanzibar ambayo anaita ni empire, na anasema kwamba ilikuwa ni kitisho kwa wazungu kwamba una dola ambayo imeanzia katika ghuba kwa upande wa Oman na ikateremka katika ukanda wote wa mwambao wa Afrika Mashariki, na vile vile ikichukua na sehemu ya baadhi ya nchi ambazo tunaweza kusema ni hinterland, yani eneo la bara kwa upande wa Afrika Mashariki, ambayo ilianzia katika visiwa vya Unguja na Pemba na Mafia wakati huo, na kuja katika mwambao wa Afrika Mashariki kuingia ndani hadi kufika katika eneo la mashariki ya Kongo, maeneo kwa mfano Kisangani, au ungeweza kusema katika leo zingeitwa Manyema Land, zile ardhi ambazo zilikuwa zikikaliwa na Wamanyema. Sasa anaelezea hizi jinsi gani kwanza ilivyotumika fitna wakati wa kifo cha Sultan Said Said bin Sultan, ambaye huyu kama tunavyojua sote katika tarikh alikuwa ni mtawala wa pamoja, ndio mtu pekee unaweza kusema alikuwa ni joint ruler au sultani wa pamoja wa dola ya Oman na Zanzibar, na kwamba kufa kwake ungetegemea kama ilivyo kawaida ya ufalme kurithiwa na mtoto mkubwa wa kiume. Kwa hivyo ungetegemea kwamba mtoto mkubwa ambaye alikuwa kwa Oman, Said Thuwain bin Said bin Sultan, ndio ambaye angerithi utawala huu kwa pamoja na akarithi kuiongoza dola hii na nguvu zake kwa pamoja. Lakini yeye Sheikh Ali anatuhumu kwamba palifanyika khiana kubwa na ikapelekea hata Waingereza kudai kwamba palikuwa na wasia wa Said Said bin Sultan wa kuigawanya dola yake baina ya ile iliyokuwa Oman na upande huu wa Afrika ya Mashariki. Na kwa hivyo kutokana na hilo ikawa imesemwa kwamba Said Thuwain bin Said bin Sultan atawale upande wa Oman na Said Majid bin Said bin Sultan atawale upande wa dola hii upande wa Zanzibar na mamlaka zilizoko katika Afrika Mashariki. Sasa hili amelieleza kwa uchungu kabisa, na kwa hakika Sheikh Ali amefika kumtuhumu Said Majid bin Said bin Sultan katika kitabu hichi kwamba alikubali kutumika kwa kutizama maslaha yake na yeye kutaka kuwa mtawala badala ya kutizama maslaha makubwa zaidi ya kuhifadhi dola hii kubwa ya pamoja. Na vile vile baadaye anaelezea ilipokuja hicho kinachoitwa kinyang'anyiro cha Afrika, yani Scramble for Africa, kupitia mkutano wa Berlin, the Berlin Conference, na kiasi gani ilikuja baada ya kuishagawanywa baina ya Oman na Afrika Mashariki, basi ile Afrika Mashariki ikawa Zanzibar inyang'anywe mamlaka zake zote katika upande wa bara la Afrika na kubakishiwa mwambao wa Kenya na Tanganyika kama zinavyojulikana hivi sasa na visiwa hivi vidogo, lakini eneo lingine lote la bara likachukuliwa na kugawiwa kwa wakoloni wa kizungu. Lakini vile vile katika hili anakuja kueleza, na hapa kuna kisa kimoja nafikiri muhimu kukitaja sana, kinakuonesha jinsi Sheikh Ali Muhsin alivyokuwa mtundu. Anasema alipokuwa akiandikia gazeti la Mwongozi, kulikuwa na wakati huo bila shaka alikuwa kijana, amemtaja kama ni kijana, sina hakika, inawezekana pia hata hayuko hai tena, lakini amemtaja mtu anamuita Mohammed Ghassani ambaye anasema alikuwa ni mfanyakazi wa serikali katika secretariat ya kikoloni, hasa katika idara ya fedha, yani financial secretary. Na anasema huko alikuja akalikuta faili moja, mwenyewe ameliita fate, yani lilikuwa ni nene limeshiba, faili lilokuwa nyaraka zilizokuwa zikionyesha vipi Waingereza na Wajerumani wameifanyia khiana Zanzibar, kuinyang'anya kinyume na sheria za kimataifa mwambao wake wa Afrika Mashariki kwa upande wa Kenya na Tanganyika. Na anasema alichokuwa akikifanya ni kwamba Kwa sababu ilikuwa ni faili ambayo liko serikalini chini ya serikali ya kikoloni. Kwa hivyo huyu Mohammed Ghassani akawa kila siku akitoka kazini analichukua kifichoficho anampelekea Sheikh Ali Muhsin nyumba yake. Anasema wakati huo alikuwa akikaa karibu na kanisa la Minara Miwili hapa Mji Mkongwe, na kwa hivyo alikuwa anakwenda anakopia kwa kutype, kwa sababu miaka ile hakuna photocopy, mpaka anapofika. Kisha akimaliza usiku saa 6 anachukua baiskeli yake Sheikh Ali Muhsin mpaka Mchangani, anampelekea Mohammed Ghassani, na yeye asubuhi anarejesha ofisini, akitoka tena ofisini anatoka nalo. Ikawa hadithi ni hiyo hiyo mpaka wakamaliza kutype faili zima. Sasa anasema faili hili lilikuja likafichua anachosema yeye kwamba ilikuwa ni kashfa ya jinsi madola makubwa haya yalifanyia khiana Zanzibar, na anataja kwamba walikuwa baadhi ya maofisa, kwa mfano alikuwa balozi wa Kiingereza hapa Zanzibar Sir Arthur Harding, pamoja na aliyekuja kuwa baadaye kama unaweza kusema kama ndo kama waziri kiongozi wa mwanzo wa Zanzibar akiitwa First Minister Sir Lloyd Matthews, jinsi walivyopingana na mipango hiyo iliyokuwa ikifanywa, na kwa hivyo akawa amelihifadhi, wakavuta muda, na baadaye akaanza kuchapisha katika jarida la Mwongozi makala zilizokuwa zikifichua habari hii. Kwa hivyo amelieleza hilo kwa uchungu sana, na kiasi gani baadaye Zanzibar imenyang'anywa kila chake mpaka hatimaye ikabakishiwa visiwa viwili vya Unguja na Pemba, na hivyo kama alivyokuja kuonesha baadaye kwamba navyo pia vikawekwa chini ya mahmia ya Mngereza, na baadaye ilipokuja kukabidhiwa uhuru ndani ya muda mfupi, anawatuhumu Waingereza hao hao kwamba alishirikiana na maadui wengine wa Zanzibar kuweza kunyang'anya Zanzibar uhuru wake. Kwa hivyo hilo amelieleza Mohamed kwa kiasi kikubwa sana ndani ya kitabu hichi, na hata kuna ramani mbalimbali ambazo wasomaji, watazamaji na wasikilizaji wetu watakuja kuziona humu, anavyokuonesha kiasi gani dola ile ilipunguzwa kidogo kidogo na hatimaye kufikishwa visiwa viwili ambavyo navyo pia havikuachwa kuwa huru kama tunavyoona hivi leo katika historia ya Zanzibar. Kwa hivyo hili amelieleza vizuri, na katika eneo moja ambalo msomaji anaweza kupata faida kubwa sana anapolisoma hili kwa kuona mtazamo aliokuwa nao Sheikh Ali Muhsin juu ya khiana ambayo Zanzibar imefanyiwa.
Khiana kwa Zanzibar, bila shaka neno zuri kabisa la kuzungumzia kipi ambacho kimetokezea kwa mujibu wa maandiko haya Sheikh Ali Muhsin. Khiana nyingine ambayo inazungumzia bila shaka ni kwenye, na bila shaka ndio ile dhima ya kitabu, kujengeka na kubomoka kwenye vyama vya kisiasa, kuanza kwa vyama vya siasa ambavyo lengo lake vilikuwa ni kudai uhuru wa nchi, lakini matokeo yake navyo pia vikaja vikawa ni sababu ya kubomoka tena kwa Zanzibar. Hapa anasema je napo?
Katika eneo hili Mohamed, kuna sura mahsusi ambazo amelizungumzia hilo. Kwanza kuna sura ya 9 ambayo ameita In Search of Unity, yani kusaka umoja wa Wazanzibari, na vile vile kuna chapter ya 15 au sura ya 15 aliyoita Politics, yani siasa. Lakini mbali ya sura hizi mbili, hapa na pale vile vile kama alivyosema amedondoa. Na katika hili kuna vitu ambavyo pengine vijana wa leo wengi hawavijui. Mimi nashukuru nilipata bahati kwa mara ya mwanzo kuliona hili katika kitabu cha Michael Lofty kinachoitwa Zanzibar Background to Revolution. Katika kitabu hichi alitaja jaribio la mwanzo kabisa la Wazanzibari kuja pamoja. Sasa na Sheikh Ali Muhsin katika kitabu hichi anaelezea kwamba juhudi za mwanzo kabisa zilianzishwa na mtu aliyekuwa anaitwa Maalim Zam Ali Abbas, na nafikiri kwa kizazi hichi wanajua ukoo maarufu sana wa Zam ambao mpaka leo kizazi chao kipo Zanzibar hapa na wamekuwa washiriki wakubwa harakati za kisiasa. Kwa hivyo anaelezea kwamba baada ya kuchoshwa na kuundwa jumuiya zile za kikabila ambazo zilikuwa zikishughulika zaidi na maslahi ya jamii za kikabila, Maalim Zam Ali Abbas aliamua kuanzisha jumuiya ambayo ingeunganisha Wazanzibari wote na kujikita katika Uzanzibari, ambayo anasema mwanzoni aliipa jina la Zanzibar Neutral Association. Lakini anasema alipotaka Maalim Zam Ali Abbas kina Sheikh Ali Muhsin kupitia jarida lao au gazeti lao la Mwongozi kwamba wawasaidie kukitangaza, wao wakamshauri kwamba badala ya kuita Zanzibar Neutral Association aite Zanzibar National Association. Katika kitabu kile cha Michael Loftus cha Background to Revolution ameita ni Zanzibar National Union. Hilo jina linaweza kuwa limetofautiana kutokana na rekodi za kihistoria, lakini kwa kifupi anasema hii ilikuwa ni katika juhudi ya mwanzo kabisa ya kuwafanya Wazanzibari waje pamoja bila kujali misingi ya kikabila. Na anasema miongoni mwa watu ambao Maalim Zama Ali Abbas aliwakaribisha ambao walitoka katika jamii tofauti, na kama wangefanikiwa manake kusingefikia ile aliyoita yeye catastrophe, yani maafa makubwa yaliokuja kuifika Zanzibar kwa kuingizwa siasa za kikabila katika kudai uhuru. Anasema alifanikiwa kuwapata mtu kama Sheikh Othman Sharif Musa ambaye alikuwa ni Mshirazi. Alimpata mtu kama Maalim Aboud Jumbe Mwinyi ambaye alikuwa ni mwenye asili ya Kiafrika kutoka bara. Alikuwepo mtu kama Ahmed Nasor Lemki ambaye alikuwa ni Mzanzibari mwenye asili ya Kiarabu. Alikuwemo watu kama Mdungi Usi. Kwa hivyo alisema ingefanikiwa hii, wangeliweza kuwapata Wazanzibari wote wasomi wenye makabila tofauti wakawa kitu kimoja. Lakini bahati mbaya, anasema Waingereza katika zile zile fitna zao za kuona hii itakuwa ni hatari dhidi ya ukoloni wao, wakatoa tamko la kupiga marufuku wafanyakazi wa kiserikali wasijishughulishe na siasa. Kwa hivyo kutokana na sababu hiyo ikawa watu kama Sheikh Othman Sharif au Sheikh Aboud Jumbe na kina Mdungi Usi wakabidi waache kujishughulisha na jumuiya hii, na kwa hivyo wanasema ikafa natural death, yani kifo cha maumbile, kwa sababu wale waliokuwa waasisi wake wote wakatoka. Sasa baadaye anapotoka hapo anakuja katika vyama hivi ambavyo ndio vimezoeleka kujulikanwa leo. Kwa mfano chama hichi cha Zanzibar Nationalist Party ZNP, au maarufu kimezoea kuitwa kwa jina lake la Kiarabu la Hizbul Watan. Na anaelezea kwamba watu wengi wanamtaja Sheikh Ali Muhsin na kumhusisha na uasisi wa chama hichi, lakini mwenyewe wala hakufanya khiana. Anasema kabisa kwamba chama hichi kiliasisiwa na watu ambao ungeweza kuwaita kwamba ni peasants, na zaidi ni wafugaji ambao walikuwa wakikaa katika ukanda wa Kiembe Samaki, na hawa walikuja wakaasi dhidi ya kampeni ya serikali ya kikoloni ya Kiingereza iliyotaka wachanjwe ng'ombe kutokana na maradhi yale ya rinderpest. Kwa hivyo wakagoma kwa kuhofia kwamba hili ilikuwa ni mkakati wa kutaka kuwaua ng'ombe zao. Kwa hivyo walipogoma, serikali ya kikoloni ikalazimisha, na wao walipokaidi ikatumika nguvu, ikawakamata kuwashtaki katika mahakama kuu hapa Vuga, na siku walipofikishwa mahakamani pakatokezea zahma kubwa sana, kwa sababu kulikuwa kuna jaribio la kutaka kusuluhisha lakini likawa limeshindikana, na kwa hivyo ikatumika nguvu na hata risasi, na miongoni mwao wakawa wameuawa, na hili likapelekea hasira kubwa sana kutokana na wananchi hawa wa kawaida ambao waliongozwa na mtu aliyekuwa akiitwa Maalim Zaid Mbaruk ambaye ndiye aliasis baadaye hii Zanzibar Nationalist Party. Maalim Zaid Mbaruk alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walifungwa gerezani kwa kuhusishwa na machafuko yale ya Rinderpest Revolt, na yeye na wenzake kama kina Mzee Ramadhan Madafu, kina Maalim Wazir bin Maalim, kina Maalim Mandoa, na baadaye wakiungwa mkono na kundi jingine kwa mfano kutoka katika ukanda huu wa kusini mashariki, kwa mfano Sheikh Vuai Kiteweo na Bwana Miradi Shaalab. Hawa ndio waliokuja kuasisi hicho chama kinachoitwa Hizbul Watan, na si Waarabu kama ambavyo ilikuwa imezoeleka kuelezwa. Lakini watu hawa na hasa Maalim Zaid Mbaruk ndo anasema Sheikh Ali Muhsin walikwenda wakamfuata yeye na kumtaka Sheikh Ali Muhsin na wenzake waliosoma wawaunge mkono, kwa sababu wao wazee walikuwa wameongozwa na raghba za wananchi, lakini hawakuwa na ujuzi na usomi wa kuweza kuyatambua mambo haya, wakataka wao waje wakiongoze chama kile. Kwa upande mwingine anaelezea bila shaka, kwa sababu hakukubaliana nao, anaelezea kwa hasira sana kwamba chama cha Afro Shirazi Party ASP kilikuja kikaundwa, anavyosema yeye, na jumuiya mbili za kikabila, yani African Association na Shirazi Association, ambazo zilikuja zikaunganishwa. Na katika hili ananukuu ripoti ya msimamizi wa uchaguzi wa mwanzo wa Zanzibar wa mwaka 1957 kwamba ni wao wakoloni wa Kiingereza waliozisukuma ziungane ili kujaribu kukipinga chama cha ZNP kisiwe chama peke yake. Na anasema katika hili alitumika Julius Nyerere ambaye yeye na ujumbe wake akiwemo Zuberi Mtemvu alikuwa katibu mkuu wakati huo wa TANU, ndio waliosafiri kutoka Dar es Salaam Na wakashiriki katika mkutano uliofanyika Mwembe Kisonge ambao ndio ulioshuhudia kuziunganisha jumuiya hizi mbili na kuunda chama hicho cha Afro Shirazi Party. Lakini pia baadaye mbele tuseme kabisa amezungumzia pia kugawika kwa ASP na kuundwa kwa chama cha ZPP, Zanzibar and Pemba People's Party, ambapo ameelezea kwamba tofauti na inavyoelezwa na wengi kwamba labda kulikuwa kuna uchochezi wa Zanzibar wenye asili ya Kiarabu kutaka ASP gawike. Anasema chanzo hasa cha mgawanyiko uliopelekea kuundwa ZPP ilitokana na tuhuma ambazo uongozi wa ASP ukiongozwa na Sheikh Abeid Amani Karume ulimtuhumu Sheikh Ameir Tajo ambaye alikuwa ni makamu wa rais wa chama cha ASP kwamba alikwenda kuwaomba Waingereza kuwasaidia vijana wa YASU, Young African Social Union, wakiongozwa na Sheikh Othman Sharif, vijana wengi ambao walikuwa wanaonekana ni wasomi na wenye asili ya Kishirazi, kuweza kuwasaidia kujenga jengo lao lilokuweko pale Miembeni ambalo mpaka leo lipo. Kwa hivyo hii ikawakera viongozi wengine, wakamtuhumu Sheikh Ameir Tajo na kumkashifu, na matokeo yake ikampelekea Sheikh Ameir Tajo naye kukasirika na hatimaye kuamua kujitoa katika chama hicho cha Afro Shirazi Party, na baadaye yeye akishirikiana na Washirazi wengine waliomuunga mkono, kwa mfano Sheikh Mohammed Shamte Hamad na Sheikh Ali Sharif Musa kutoka Pemba, ndio kaasisi chama hichi cha ZPPP. Kwa hivyo ametaja vyama hivi na mwishowe, japokuwa kwa ufupi, ameelezea vile vile mgawiko ambao ulitokea ndani ya chama cha ZNP hasa baada ya Abdulrahman Mohamed Babu kutoka gerezani, na yeye akawa hakuridhika na baadhi ya mambo na ZNP, hasa uteuzi wa wagombea katika uchaguzi wa mwaka 63, na hatimaye akaamua kujitoa katika chama hicho, yeye na wenzake maarufu hapa Zanzibar tunawaita macomrade, wakaasisi chama chao cha Umma Party. Kwa hivyo hivi ndivyo alivyovieleza vyama hivi vinne vikubwa vilivyokuwepo Zanzibar katika harakati za kupigania uhuru, jinsi vilivyoibuka na jinsi vilivyoasisiwa hadi kuelekea katika uhuru mwaka 63.
Asante sana Ismail Jussa, asante sana. Najua kuhusu uchache wa muda wetu, najua kwamba kuna mengi ambayo tunapaswa tusimalize kipindi bila ya kuzungumza. Mojawapo ni kuhusu ushiriki wake yeye mwenyewe binafsi Sheikh Ali Muhsin katika siasa. Najua umedokoa hapa na pale, kama ambavyo mwenyewe amesema hakuwa kwa mtindo huu wa chronological order, umedokoa hapa na pale kwamba alivyoshiriki, lakini labda kwa sentensi chache tukitaka kumweleza Ali Muhsin katika uwanja wa siasa, tutamweka kwamba ushiriki wake ni upi hasa kwa mujibu ambao amejieleza yeye mwenyewe kitabu hiki.
Sheikh Ali Muhsin Barwani mwenyewe anaelezea historia yake, na kama alivyosema pale mwanzo kwamba anasema kwamba ile political consciousness aliyokuwa nayo, yani maarifa na kuanza kuwa na fikra za kisiasa kulimwanza tangu akiwa mwanafunzi, na aliandika makala katika kijarida kimoja akieleza hisia zake wakati huo. Lakini baadaye alikuja akapata raghba zaidi alipokuweko Makerere, na kwa wakati fulani anasema aliingia katika siasa za, unaweza kusema labda za urangi, kwa sababu aliongozwa zaidi na zile hisia za chuki za kutaka Uafrika wenye kuamini katika weusi, na yeye mwenyewe akijitambulisha katika hali hiyo kwa wakati huo kwamba uwe ndio dhana ya kuongoza harakati dhidi ya wakoloni weupe. Lakini sasa baadaye alikuja akaliona kwamba hili halikuwa njia sahihi ya kutumia urangi wa ngozi au ukabila kama njia ya kupigania uhuru. Na baadaye aliporudi Zanzibar ameelezea jinsi alivyoiona hali ilivyokuwa na alivyokuwa haridhishwi na fitna za Waingereza, na kiasi gani akiona kwamba Zanzibar ilikuwa inashindwa kusonga mbele kwa sababu pamoja na rasilimali nyingi ambazo ilikuwa nazo ilikuwa inategemea nini mkoloni wa Kiingereza anataka katika Zanzibar. Na katika hilo anasema ilipokuja kuambiwa kwamba na mtu ambaye mwenyewe amemtaja kwamba ni mentor, kwa maana ni mkuzi wake au mlezi wake wa kisiasa ambaye nilimtaja pale mwanzo, Bwana Mohamed Salim Jinja au Mohamed Salim Barwani, kwamba alimsukuma akimtaka ajiunge na Arab Association, na anasema yeye akamwambia huyu mlezi wake kisiasa, kwa maana ya kisiasa, kwamba kwa nini tujiunge na jumuiya ya kikabila wakati sisi tunataka uzalendo, tunataka Uzanzibari. Na anasema marehemu Mohamed Salim Jinja akamwambia ingia humo na fikra zako za kimapinduzi zinaweza kupelekea kubadilisha fikra za Arab Association au jumuiya ya Waarabu, waone haja ya kudai uhuru wa nchi bila kutazama hisia za kikabila. Na katika hili bila shaka anajinasibisha kwamba zilipokuja harakati za kudai uhuru, ikawa Arab Association iko mstari wa mbele kutaka uchaguzi ambao hautazingatia misingi ya kikabila na kupinga uwakilishi wa Wazanzibari kwa mujibu wa kabila katika baraza la kutunga la sheria la Zanzibar kama ambavyo Waingereza walikuwa wakitaka. Kwa hivyo anasema aliingia humo, lakini baadaye alipokuja kwenda kudai uhuru wa Zanzibar kwa kuwasilisha kesi katika Umoja wa Mataifa, na akataka akirudi sasa aanzishe chama ambacho kitaunganisha Wazanzibari wote. Anasema aliporudi akakuta chama hicho tayari kimeanzishwa na lile kundi la wazee nilolitaja mwanzo, wazee wa Kiembe Samaki wakiongozwa na Maalim Zaidi Mbaruk, kina Ramadhan Madafu, kina Waziri bin Maalim, kina Vuai Kiteweo na Miraji Shalab na wengine. Kwa hivyo walipokuja kumfuata Maalim Zaidi Mbaruk kutaka ajiunge nao, akasema yeye akaona kwamba amepata lililokuwa analitaka, kwamba badala ya kuanzisha chama ajiunge na chama ambacho tayari kilikuwa kimeasisiwa. Na katika hili vile vile anataja mchango wake, anasema kwa masikitiko makubwa sana kwamba yeye aliwafuata watu wa Zanzibari wasomi kama alivyokuwa ameombwa na wale wazee wa Kiembe Samaki kutoka ajiunge vile vile na chama hichi cha ZNP. Na anasema aliwafuata watu kama Othman Sharif, watu kama Mdungi Usi, watu kama Maalim Aboud Jumbe ili waungane naye pamoja katika hili. Lakini anasema bahati mbaya walimkatalia, na si tu walimkatalia, baadaye anaeleza kwa masikitiko makubwa sana kwamba anaona wengi wao hawa wakenda wakajiunga na chama cha ASP ambacho yeye anakiona kwamba kilikuja kikakuza hisia za ukabila badala ya kutaka kuleta ujana nchi chini ya utambulisho wa Uzanzibari. Kwa hivyo hilo amelitaja vile vile, na baadaye ameelezea juhudi zake za kutaka umoja kwamba alipoalikwa kushiriki katika sherehe za uhuru wa Ghana, kwa maana kusherehekea mwaka wa kwanza wa uhuru wa Ghana. Tunajua sote Ghana ilipata uhuru mwaka 1957. Kwa hivyo mwaka 1958 kulifanyika sherehe za mwaka wa mwanzo wa uhuru, na viongozi wa vyama mbalimbali vya ukombozi katika Afrika walialikwa Accra na aliyekuwa rais wa Ghana Kwame Nkrumah, na huko yeye alialikwa na Julius Nyerere alikuwepo. Na baadaye ilipotajwa kwamba ASP huku Zanzibar inazungumzia ukabila na kwamba inapinga hata uhuru chini ya slogan yake la uhuru zuia, anasema kwamba wengine walisema kwamba chama hichi kisusiwe, lakini wengine wakasema hapana, kuna haja ya kuleta pamoja vyama hivi viwili kwa maana ASP na ZNP, na ndio ulikuwa msukumo wa kuunda hicho kinachoitwa Freedom Committee, yani kamati ya pamoja ya kudai uhuru. Na alitumwa Julius Nyerere awashawishi uongozi wa Afro Shirazi Party ASP washirikiane kwa pamoja, na anaeleza kwa masikitiko makubwa jinsi jitihada hizo zilipojaribiwa, lakini baadaye zikawa zimegonga mwamba. Na kisha baadaye anaelezea ile splinter au kikundi kilichojitenga cha ZPP kutoka ASP kilipokuja kikasimama, na mwanzoni hawakujiunga nao, ilikuwa kila kimoja ni chama peke yake kuanzia 59 ilipoundwa ZPP mpaka mwaka 61 baada ya uchaguzi ule wa mwanzo, ndipo walipowakabili na kutaka washirikiane pamoja, na kuanzia hapo wakawa wameunda ule muungano wa ZNP ZPP wakidai uhuru kwa pamoja. Baadaye pia unamzungumza Sheikh Ali Muhsin kama mtu ambaye kama nilivyosema mwanzo alikuja akaingia pale kabla, samahani sikulieleza hili, alikuja akateuliwa kuingia katika Majlis Tashrii na akajiuzulu ili kuja kuongoza jihadi hii ya kupigania uhuru wa nchi. Na kama nilivyosema, baada ya kuundwa kwa vyama hivi na akaingia katika chaguzi, alikuja akashiriki hatua mbalimbali za uhuru akiwa waziri wa elimu kwanza katika serikali ya Madaraka, yani responsible government. Baadaye akawa waziri wa mambo ya ndani na sheria katika internal self government iliyoundwa mwaka 63 mwezi Juni, na hatimaye mwaka 63 mwezi Disemba tarehe 10 siku ya uhuru wa Zanzibar, Zanzibar ikapata serikali yenye uhuru kamili, na Sheikh Ali Muhsin akawa waziri wa mambo ya nje wa Zanzibar wa mwanzo kabisa. Na hatimaye kama tulivyosema kwamba kufanyika kwa mapinduzi mwezi mmoja tu baadaye kukampelekea kukaa kizuizini kwa muda wa miezi 10, kwa muda wa miaka 10, na baadaye nimeeleza pale mwanzo hatua ambazo alipitia hatimaye mpaka kwenda kuishi uhamishoni baada ya kutoka kifungoni. Kwa hivyo huko ndio kushiriki kwa Sheikh Ali Muhsin katika harakati za uhuru wa Zanzibar, na amesema jitihada nyingi alizofanya kuleta watu pamoja, lakini zilishindikana.
Hapa labda niseme kitu kimoja Mohamed, kwamba kuna maneno yanasemwa sasa, hili Sheikh Ali Muhsin hakuliweka kwa uwazi. Sina hakika upi ungekuwa mtazamo wake. Kuna watu wamekuwa wakisema kwamba pengine Zanzibar ingeweza kuepuka maafa ya mparaganyiko na mfarakano uliotokezea kuelekea uhuru kama ingeliweza kuunda serikali ya umoja wa kitaifa wakati inaelekea katika uhuru mwaka 63. Na hili Sheikh Ali Muhsin alisema kwamba walipokwenda katika mazungumzo ya mwanzo ya kudai uhuru ya Lancaster House ya mwaka 62, wao walitoa ofa kwa ASP kutaka wajiunge pamoja, lakini ASP ambayo ndio ilikataa. Lakini sasa kuna wengine wanasema, na hili Sheikh Ali Muhsin hakuligusia, kwamba ilipofika mwaka 63 ASP baada ya kuona imeshindwa pia uchaguzi wa mwaka 63, sasa ASP ilikuwa tayari kuwa sehemu ya serikali, lakini ni ZNP ZPP ambao hawakuwapa fursa ile, na pengine wanasema fursa hii ingepatikana ingeweza kuinusuru Zanzibar na mapinduzi na pengine hata na masaibu yote ambayo yalikuja kuikumba Zanzibar huko mbele. Sasa hili la 62 analieleza kwa urefu, lakini la 63 haligusii. Sasa kama ni kweli lilitokezea ama ni mazungumzo tu, kwa sababu tunavyojua sote kwamba katika Zanzibar mengi yanasemwa, lakini yanakosekana ushahidi wa nyaraka. Lakini kuna baadhi ya watu wanasema kwamba kufika 63 ASP baada ya kujiona imekosa au imeshindwa uchaguzi ule wa mwisho, ilikuwa tayari ijumuishwe na serikali, lakini ZNP ZPP hawakuikaribisha kama ambavyo walifanya pale mwaka 62. Kwa hivyo amefanya jitihada hizo, kiasi gani la mwisho lina ukweli siwezi kulisemea, kwa sababu kama nilivyosema sijapata kuona maandishi yanayothibitisha hili la kwamba ASP ilitaka na ZNP na ZPP ikawakatalia. Na yeye Sheikh Ali Muhsin ndani ya kitabu hichi hakulizungumza hili.
Tuje katika jambo jingine ambalo linakaribia ambao umeyazungumza sasa, nalo ni Zanzibar inapata uhuru wake, Zanzibar inakuwa na mamlaka kamili, Zanzibar inajiunga na Umoja wa Mataifa. Hili ni jambo ambalo Sheikh Ali Muhsin tunamjua kwamba alikuwa na fahari nalo kubwa sana kabisa katika maisha yake. Amelizungumziaje kwenye kitabu hiki?
Naam, ni sahihi kabisa Mohamed, kwamba eneo jingine ambalo Sheikh Ali Muhsin amelizungumza kwa fahari kubwa ni hatua ya Zanzibar kupata uhuru wake na hatimaye kurudi katika jamii ya mataifa ikiwa ni taifa lililokuwa huru. Kwa hivyo anazungumzia kwa fahari kubwa safari yao, akiambatana na waziri mkuu wa kwanza wa Zanzibar Sheikh Mohammed Shamte Hamad, na bila shaka balozi wa kwanza wa Zanzibar katika Umoja wa Mataifa Maalim Hilal Mohamed Hilal Barwani, wakiwa wameelekea New York ili kuwasilisha ombi la Zanzibar kukubaliwa kuwa mwanachama wa Zanzibar wa Umoja wa Mataifa. Na ndani ya kitabu hichi na dhani kama ni muhimu tukalitaja hasa katika sura ya 20 ametaja hasa kile anachokiita Zanzibar Joins United Nations Organization, UNO. Kwa hivyo katika sura hii ya 20 ameelezea Sheikh Ali Muhsin kiasi gani walivyofanikisha na mwenzake kuingiza Zanzibar kwa kuwasilisha ombi lao, na tunavyojua sote kwamba kwanza lilijadiliwa ombi hili katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kama ilivyokuwa kawaida, na labda hapa kwa faida ya kizazi kipya tuseme kwamba ili ombi lenu likubaliwe mnahitajika nchi ziweze kuwadhamini, na Zanzibar ilidhaminiwa na nchi tatu. Ombi la Zanzibar kujiunga na Umoja wa Mataifa, ile motion au hoja ilidhaminiwa na Uingereza yenyewe iliyokuwa mkoloni wa Zanzibar, lakini pia ikadhaminiwa na nchi ya Morocco na vile vile ikadhaminiwa na nchi ya Ghana. Hizi ndio nchi tatu ambazo zilidhamini ombi hili la Zanzibar. Na baada ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuridhia, hatimaye ombi hili likafikishwa katika Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, yani United Nations General Assembly, na tunavyojua sote kwamba ombi likapokelewa na Sheikh Mohammed Shamte Hamad akiwa waziri mkuu wa kwanza wa Zanzibar akatoa hotuba maarufu pale ya kupokea wanachama ule na kukubali dhamana ambayo Zanzibar itabeba kama mwanachama wa Umoja wa Mataifa. Katika kitabu hichi Sheikh Ali Muhsin ameitoa hotuba nzima, ameichapisha ya Sheikh Mohammed Shamte Hamad, lakini vile vile amechapisha hotuba mbili za wajumbe wa nchi mbili ambao walizungumza katika Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kuikaribisha Zanzibar kama mwanachama, Zanzibar na Kenya, kwa sababu Zanzibar na Kenya ziliingia pamoja katika Umoja wa Mataifa zikakubaliwa siku moja, Zanzibar ikiwa ni mwanachama nambari 112. Kwa hivyo kulikuwa na mjumbe kutoka Sierra Leone Na baadaye kwa maana ya nchi za Kiafrika, na baadaye mjumbe kutoka Japan ambaye ndiye aliyetoa salamu za kuikaribisha Zanzibar na Kenya katika Umoja wa Mataifa. Na zote hizi hotuba ya Sheikh Mohammed Shamte, hotuba ya mjumbe wa Sierra Leone na hotuba ya mjumbe wa Japan, Sheikh Ali Muhsin amezichapisha kwa fahari kubwa ndani ya kitabu hichi ili kusherehekea kile alichokiona kwamba kilikuwa ni kilele cha mafanikio cha kuipigania Zanzibar uhuru wake.
Haya, wamerudi Umoja wa Mataifa. Wamerudi Umoja wa Mataifa baada ya muda si mrefu, serikali ikapinduliwa ambayo yeye alikuwa ni sehemu yake, na tunamkuta Sheikh Ali Muhsin sasa kwenye kitabu chake kutoka kuwa waziri, kutoka kuwa mtu mwenye heshima, mtu ambaye anafahari na nchi yake, mpaka kuwa mfungwa wa kisiasa. Mwenyewe amesema kwamba nilikuwa mfungwa wa Nyerere. Anaizungumziaje hali yake ya ufungwa?
Hili Mohamed amelipa sura tatu ndani ya kitabu. Kuna sura ya 21 ambayo ameita Prison Recollections, yani kumbukumbu zake za gerezani, na vile vile sura 22 ambayo ameita Released from Detention, yani kutolewa kutoka kizuizini, na baadaye sura 23 ambayo anaita I was Nyerere's prisoner, yani nilikuwa mfungwa wa Nyerere. Na kwa hakika hii sura 23 hasa ilichapishwa huko miaka ya nyuma kama ni kijitabu kilichosimama peke yake baada ya kutoka gerezani akieleza kumbukumbu zake, lakini alipochapisha kitabu hichi anasema kwamba mwalimu wake ambaye amemtaja kwa heshima sana ndani ya kitabu hichi, ambaye pia alikuwa ni mwalimu wa wanasiasa wengi wa zamani wa Zanzibar na watu maarufu walijisomea Zanzibar katika miaka ya 30 na 40, kwa maana ya Lawrence Hollingsworth ambaye watu wanamuita kwamba ni baba wa elimu Zanzibar hapa. Anasema alimpelekea kijitabu hichi na yeye ndiye aliyemshajiisha kwamba aandike kijitabu ambacho kitaelezea mengi zaidi na kufafanua zaidi mambo haya. Kwa hivyo anasema ndio maana ameandika kitabu hichi cha Conflicts and Harmony na kuziingiza pia kumbukumbu zake hizo ambazo alikuwa amezichapisha mwanzo kama kijitabu peke yake. Sasa katika sura hizi tatu anaelezea kwa mfano jinsi tangu alivyojisalimisha Zanzibar hapa siku ya tarehe 13 Januari 64, siku moja baada ya mapinduzi pale Raha Leo, na wakawekwa kizuizini, wakapelekwa katika gereza la Kiinua Miguu, ambapo ameelezea humu kwa kirefu masaiba yaliyowakuta katika miezi sita ya kwanza. Kwanza walikuwa wamewekwa kama fungu wa kisiasa wakiwa na huduma zote, lakini baadaye anasema kukaingia fitna kubwa na wakanyang'anywa hata vitanda walivyokuwa wamepewa, wakapewa vibacha tu walalie na kunyang'anywa mambo mengi sana. Lakini hatimaye anasema ulipofika mwezi wa sita, kwa maana mwezi wa Juni mwaka 64, wakahamishwa kutoka magereza ya Zanzibar na kuhamishiwa magereza ya Tanganyika. Na kwanza walifungwa katika gereza la Keko Dar es Salaam, hatimaye wakatawanywa yeye na wenzake waliokuwa mawaziri na viongozi mashuhuri katika serikali iliyopinduliwa, wakatawanywa katika magereza mbalimbali ya Tanganyika. Na yeye ameelezea kwanza alipelekwa katika gereza la Isanga Dodoma, hatimaye akapelekwa katika gereza la Mwanza, alipelekwa katika gereza la Bukoba na hatimaye akarejeshwa gereza la Dodoma na mwishowe akahamishiwa katika gereza la Keko mwaka 74, ikiwa ni matayarisho ya hatimaye kuweza kuachiwa huru. Ameelezea jinsi gani alikumbana na wafungwa wengine ambao walikuwa wakiadhibiwa, na katika hili amemwanika hasa Julius Nyerere, mtu ambaye alikuwa anaonekana kama vile mtu aliyekuwa anapenda demokrasi, akiamini katika uhuru wa watu, lakini anaelezea kiasi gani watu waliotofautiana naye kisiasa alikumbana nao magerezani huko wakiwa ni wafungwa wenzake. Amezungumzia hata wapigania uhuru wa nchi nyingine za Afrika au kusini ya Afrika ambao walikuwa wakihitilafiana na kitofautiana na wanasiasa ambao Nyerere akiwaunga mkono kiasi gani na wao waliwekwa kizuizini na akakumbana nao huko, amewataja kwa majina hao mbalimbali. Lakini katika kadhia aina yake inayoelezea jinsi farka za Zanzibar zilikuja zikatikisa hata mahusiano ya kijamii, ameelezea kiasi gani mwaka 72 baada ya kuuawa kwa rais wa kwanza wa Zanzibar Sheikh Abeid Amani Karume, wale waliokuwa wapinzani wake kisiasa kwa maana ya makomrade wa Umma Party ambao ndio walijitenga kutoka chama cha ZNP, hasa anawataja Abdulrahman Babu na Ali Mahfudh waliokuja wakaingizwa gerezani na akakutana nao katika gereza, na hasa anazungumza kwa mikasa mikubwa Kiasi gani Ali Mahfoudh alivyokuwa akilalamika kwamba yeye akijiona alikuwa mkuu wa majeshi, kwa hivyo akitegemea kwamba labda angepewa hadhi maalum, na akasema ikabidi yeye amwambie kwamba hapa tuko gerezani shekhe, na sote hapa hakuna mwenye hadhi, sote ni wafungwa, tuko sawa sawa. Kwa hivyo analieleza na unaona anatoa machungu yake jinsi ya watu ambao aliona yeye walishiriki kumpindua, hatimaye nao wakaishia kule kule ambapo aliona kwamba walimpeleka yeye. Kwa hivyo ameyataja hayo, na hatimaye mwisho katika sura hizi anazungumzia kuachiliwa kwao gerezani, safari waliofungishwa wakasafirishwa hadi Unguja na Pemba kuja kujionea walivyoambiwa maendeleo yaliyoletwa serikali ya Mapinduzi baada ya miaka 10, yani kuanzia 64 hadi 74. Anaelezea kiasi gani walivyopangiwa waonane na aliyekuwa rais wakati huo Sheikh Aboud Jumbe, lakini akakataa kuwaona, na amefanya kejeli nyingi dhidi ya yale yaliyokuwa amesemwa kama ni maendeleo, kwa sababu kwake yote anasema hakuyaona kama ilikuwa ni maendeleo ya Zanzibar. Na hatimaye anasema walirejeshwa Dar es Salaam, na pamoja na kwamba waliahidiwa kwamba watakuwa huru hata kusafiri, na yeye alikuwa ameomba apatiwe pasipoti ili aende akaungane na familia yake angalau kuwaona. Walikuwa wakiishi uhamishoni Misri, lakini anasema kwamba jitihada za miezi miwili ziligonga mwamba, na hatimaye ndipo alipoamua kufanya njia zake mwenyewe za kuweza kutoroka Tanzania. Kwa hivyo akatoroka kwa kuvuka mpaka kupitia Kenya, na hatimaye alipofika Kenya akakuta maandalizi alikuwa ameshatayarishwa, akaripoti katika shirika la wakimbizi la Umoja wa Mataifa ambao alikuwa ameshamwandalia safari, na hatimaye akasafiri kwenda Misri ambapo aliungana na familia yake, mkewe na wanawe, na hatimaye baadaye akahama Misri akahamia Dubai, na hatimaye akaishia Muscat ambapo ndiko alikomalizia maisha yake. Kwa hiyo ameeleza hayo na kwa uchungu kabisa, kama alivyosema, ameelezea mambo na masaiba ambayo alikumbana nayo gerezani, na kubwa alilolisema labda kisiasa tuliseme hapa, anasema anashangazwa kwamba wao walikamatwa au walijisalimisha Zanzibar, wakawekwa kizuizini Zanzibar. Masuala haya ya jinai hayajapata kuwa masuala ya muungano. Vipi wafungwa wa kisiasa Zanzibar walihamishwa Zanzibar, baada ya miezi 6 tu wakaenda wakafungwa katika magereza ya Tanganyika? Kwake yeye analitumia ili kwa kuonyesha kwamba hili ilikuwa ni ithibati kwamba aliyekuwa nyuma ya mapinduzi yao yaliyoangusha wao na kuiangusha serikali yao alikuwa ni Julius Nyerere, na ndio maana akawafunga katika magereza yake ya Tanganyika na hawakufungwa Zanzibar ambapo ndiko walikopinduliwa.
Subhanallah, subhanallah. Angalia kaka yangu Ismail mambo anavyokwenda akirudi hivi. Sheikh Ali Muhsin anazungumzia kumbukumbu na hisia na majuto katika maisha yake kutokezea. Mojawapo hiyo ambayo nilisema bala kukamatwa Zanzibar kwa makosa, kama makosa kweli yamefanyika Zanzibar, yakahamishiwa Tanganyika. Ndugu zetu wa Uamsho wamekamatwa ndani ya mwongo huu tunaozungumzia, yakawakumba hayo pia, wakaenda wakapelekwa Tanganyika, mpaka baadaye wamerudishwa wakaenda Tanganyika. La hawla quwwata illa billah. Unajua, wakati mwingine ukisoma historia ni kama vile ya nchi yako, ni kama vile kwamba unajizaa mwenyewe upya kwa miongo kadhaa nyuma, halafu unajikuta ukikua na mambo yakikua mbele yako, yakijengeka, yakibomoka mbele ya macho yako, na unakuwa huwezi kufanya lolote zaidi ya kuwa sehemu yake, kwa maana ya kuyafahamu. Asante sana kabisa Ismail, asante sana kabisa. Najua wakati umekwenda, lakini naomba tusimalize mazungumzo yetu haya leo kuchambua kitabu hiki cha Sheikh Ali Muhsin Al-Arham, Mwenyezi Mungu amrahamu kwa aliko, bila ya kuzungumzia falsafa yake binafsi na kile ambacho tunaweza kusema kwamba ni mafunzo makubwa tunayoyachota kwenye Conflict and Harmony in Zanzibar.
Jinsi alivyokimalizia kitabu hichi Sheikh Ali Muhsin, ni tabu kusema labda kuna kitu fulani ambacho amekiweka katika hitimisho, labda haya ametuachia kama ni ujumbe au mafunzo. Ni juu ya msomaji mwenyewe kuweza kupembua kutokana na yale ambayo atayasoma na kuona yepi anayoona kama ni mafunzo. Yako mengi bila shaka. Mimi kwa mfano ukiniuliza, moja ambalo naliona kama ni funzo kubwa sana ni jinsi mtu anavyopaswa kuipenda nchi yake, akaitambulisha nayo, akaipigania na akaitetea kwa nguvu zake zote, kama ambavyo maisha ya Sheikh Ali Muhsin yalivyoonekana ndani ya kitabu hichi. Lakini vile vile jingine ambalo nalifunza pengine kwa kupitia kwa almarhum Sheikh Ali Muhsin, Unajifunza jinsi aina ya watu ambao tulikuwa nao, kwa sababu Sheikh Ali Muhsin hakuwa tu mwanasiasa kama labda wanasiasa wetu wa leo, pengine hata mie mwenyewe na wengine wengi tulivyo leo. Unamuona kwa namna yake ni mtu ambaye alikuwa amebobea katika taarikhi, katika historia ya nchi yake. Kwa hivyo alikuwa anapigania nchi ambayo anaijua, anaitambua, na ilikuwa huwezi kumbabaisha kwa hapa na pale. Lakini jingine ambalo mimi nalichukua vile vile kama ni funzo, nilisema pale mwanzo, tunajifunza hata kama hilo Sheikh Ali Muhsin alisema moja kwa moja, mimi najifunza vile vile kwamba kiasi gani wazee wetu waliopigania uhuru Zanzibar, iwe kwa makusudi au kwa bahati mbaya, walishindwa kuona haja ya kuleta umoja wa Wazanzibari. Na nafikiri hili liwe ni kwa kutenda kwa maana ya commission au kwa kutokutenda kwa maana ya omission ya mrengo wowote, iwe mrengo wa kina Sheikh Ali Muhsin kupitia vyama vyao vya ZNP, ZPP au kupitia kwa vyama ambavyo vilikuja vikafanya mapinduzi kwa maana ya ASP na Umma Party. Lakini nahisi kwamba kushindwa kwao kuja pamoja na wakachukua uhuru wakiwa kitu kimoja na wakaipeleka Zanzibar mbele kumeigharimu sana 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 Zanzibar. Na nadhani hilo ni funzo kubwa kwetu sisi leo kujifunza kwamba tunapaswa kuepuka, na kama bado tunateleza tutanabahi na turudi juu ya umuhimu wa umoja. Kwa hivyo haya mimi naona ni katika mafunzo muhimu sana katika kitabu hichi. Lakini ukiondoa hayo, umetaja falsafa. Moja katika kitu ambacho mimi kimenikuna na kimeniathiri sana katika maandishi ya Sheikh Ali Muhsin, ukimtazama hajizungumzii yeye, kwa mfano ukasema labda ni mtu wa mrengo wa kushoto wa siasa za kisoshalisti au mrengo wa kulia wa siasa za kihafidhina au pengine mrengo wa kati kwa maana wa liberali. Yeye anasema siasa zake zimeongozwa na falsafa ya kauli moja anayosema kwamba what is morally right is politically wise, yani lile ambalo ni sahihi kimaadili na pengine katika juu ya jambo gani katika maumbile ya binadamu linapaswa kuwa sahihi, linapaswa kuwa ndio busara ya kisiasa. Kwa hivyo anachokusudia nini katika kuleta kwa lugha rahisi ni kwamba kwake yeye katika siasa tunapaswa kusimamia lile ambalo ni sahihi kimaadili, na anasema mengi ambayo Zanzibar imeyapoteza katika historia yake tangu kabla haijatawaliwa, kutawaliwa kwake na Waingereza, katika harakati za kupigania uhuru, mote ambapo makosa yamefanyika ni kwa sababu ya watu kuendekeza maslahi ya kisiasa ya muda mrefu, ya muda mfupi, wakasahau malengo ya muda mrefu ya nchi. Na anasema laiti kila mmoja angeliongozwa na kujali ambalo ni sahihi kimaadili, what is morally right, akiliona kwamba ndio political wise, pengine Zanzibar isingetumbukia pale ambapo imetumbukia.
Naam, shukrani sana sana kabisa kakaangu Ismail Jussa, na kushukuru sana kabisa kutupitisha leo hii kwenye kurasa za Conflict and Harmony in Zanzibar chake Arham Ali Muhsin Barwani, ambacho alikiandika kuzungumzia kujengwa na kubomolewa kwa Zanzibar, na kwa hakika naamini kwamba tumepata maarifa makubwa yaliyomo ndani yake, na bila shaka watazamaji wetu hapa watakuwa sehemu ya maarifa haya kwa kujifunza, na aliyekuwa hajakisoma bado bila shaka akitafuta akisome aone yaliyomo ndani yake, maana tuliposema kwamba hatuwezi kusema kila kitu kilichomo ndani ya kipindi cha saa 1:15 kama hicho ambacho tunakizungumzia. Basi asante sana kabisa Ismail Jussa, Mwenyezi Mungu azidi kupa afya na siha njema ili tuweze kupata wasa mbele pia kuzifunua kurasa zetu hapa wiki ijayo. Asante sana kabisa.
Asante sana Mohamed.
Shukran. Shukran nawe mpenzi mtazamaji wetu, bila shaka tunaposema kwamba kila siku endelea kuwa sehemu ya gumzo hili la kufunua kitabu na endelea kuwa mchangiaji mkubwa wa maneno, wa maoni, wa kauli zako na kile ambacho sema kwamba ni ushauri wako wa kusonga mbele na mazungumzo haya ambayo lengo lake kubwa ni kutanua maarifa yetu, ni kuupa chakula chake ubongo wetu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.